Hello guys, karibu tena. Hii ni Mshani Wellness na huu ni mwendelezo wetu wa masomo mbalimbali kuhusu ukimwi na virusi vya ukimwi. Kwenye video hii nitajibu swali linalouliza, je, watu wenye blood group O wanaweza kupata ukimwi? Na kumekuwa na minong'ono mingi, naona watu wana comment kwamba je, kweli watu wenye group O hawawezi kupata ukimwi ama ni story? Well, majibu yake ni kama ifuatavyo. Kabla ya kujibu hili swali, napaswa kufahamu kwamba binadamu tuna makundi makubwa manne ya damu. Yaani binadamu yote unayekutana naye ana kundi mojawapo kati ya makundi haya manne ya damu: A, B, AB, alafu tuna O. Hayo ndiyo makundi makubwa manne. Yeyote unayekutana naye duniani anaangukia kwenye mojawapo ya hilo kundi. Binadamu hawezi kuwa na kundi zaidi ya moja. Kama wewe una O basi ni O, mwingine kama ni B ni B, kama mwingine ni AB ni AB. AB haimaanishi kwamba ana kundi A na kundi B, no. AB ni jina ambalo limepewa kutokana na zile antigen na antibody ambazo mtu anakuwa nazo kwenye damu yake. Napozungumzia antigen na antibody, hivi ni vitu ambavyo vinasaidia kupambana na changamoto mbalimbali za ulinzi wa mwili. Sasa kufahamu ugumu wa kundi fulani la damu kupata maambukizi itategemea zaidi na muundo wa nje wa seli za mtu husika katika damu. Kwa sababu tukichukulia mfano virusi vya ukimwi, virusi vya ukimwi vinapoingia mwilini vinaingia kupitia receptor. Kuna receptor fulani tunaziita CCR5, alafu tuna nyingine tunaita GAINAC. Hizi ni receptor ambazo ili virusi vya ukimwi kuathiri inabidi uwe navyo. Kuna watu wanazaliwa hawana hizi receptor, kwa hivyo sio rahisi wao kupata ukimwi. Kwa kifupi, hawawezi kupata ukimwi kama unazaliwa na hili tatizo. Lakini asilimia kubwa, asilimia 99 ya watu duniani wanazaliwa na hizi receptor, lakini muundo wake unatofautiana kulingana na blood group. Tafiti mbalimbali zinaonyesha hivi, watu wenye blood group O na blood group B wao kidogo wana afadhali katika kuwa katika riski kubwa ya kuambukizwa maradhi mbalimbali ikiwemo ukimwi kuliko watu wenye blood group A na AB. Kwa nini? Kwa sababu inaaminika kwamba muonekano ama mpangilio wa zile receptor ama vipokezi vilivyopo kwenye hizi seli ambazo zinapatikana, seli za ulinzi ambazo zinapatikana kwenye watu wenye blood group O na B zina utofauti kidogo na zinaweza zikatia ugumu kwa huyo kirusi kujishikiza, lakini haimaanishi kwamba hawawezi kujishikiza. Virusi hao wanaweza wakajishikiza vizuri sana, lakini hizi receptor ama vipokezi vilivyopo kwenye hizi seli za ulinzi za watu wenye blood group O na blood group B, muundo wake una changamoto kwa virusi. Inabidi virusi wawe wengi sana ili waweze kucolonize zile receptor na kufanikiwa kuingia. Lakini kwa watu wenye group A na AB, receptor zao ziko very sensitive kiasi kwamba yani virusi wachache tu wakiingia mwilini wanaweza wakapenya na wakapokelewa kiurahisi zaidi. Kwa hivyo ni issue ya sensitivity. Kwa watu wenye blood group O na blood group B, kuna wakati kweli anaweza akawa hiyo H, kwa maana ya anaweza akawa na ile low risk ya kupata maambukizi kutokana na muundo wa receptor katika seli zao za ulinzi. Na hii sio tu kwenye HIV. Kama umewahi kusikia watu wenye blood group O ni ngumu kupata maradhi. Maradhi yote ambayo yanaingia mwilini kupitia hizi receptor ni kwa watu wenye blood group O na B inaweza ikawa kidogo wana faida, wana advantage kwao kupata ya maradhi. Inabidi ajiexpose katika kiwango kikubwa sana, yaani kama ni kiwango cha damu kugusana basi kiwe kikubwa zaidi, lakini kama ni cha kawaida mwili unaweza ukamudu na hao virusi wasiwezi kukuathiri. Lakini hizi ni tafiti ambazo kimsingi kuna baadhi ya tafiti zinapingana na hii, lakini nyingi zinaonyesha hichi nilichokisema kipo. Lakini pia unatakiwa kufahamu kwamba watu wenye blood group O na B pia wanaweza kuambukizwa virusi vya ukimwi, na akiambukizwa virusi vya ukimwi basi hakuna tofauti yoyote kati ya group A, B, AB kwenye mwendelezo ama jinsi gani hivi virusi vinaweza vikakuathiri. As long as tayari unavyo, basi hakuna namna, hakuna ujanja na hakuna umuhimu wowote wa utofauti wa blood group O. Kitu cha msingi ni kujiepusha na mambo yote ambayo yanaweza yakakuweka kwenye riski ya kupata VVU.
Kwa maana ya kwamba kutumia kondom, lakini kuwa makini unapokutana na mtu, hasa kugusanisha majimaji ya mwili na watu ambao huwaamini, sio jambo jema. Nadhani nitakuwa nimelijibu swali kwa kiasi fulani. Kama una changamoto yoyote, una swali la ziada, make sure unaacha kwenye comment, lakini tunaomba constructive comment na sio matusi na lugha za ajabu ajabu. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.